Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Mbona ulale?
Eh?
Mbona ulale?
Ah,
Naona wewe ulali sana, njoo ulale, muda umekwenda saa ngapi? Si usiku sana huu. Watafuta nini kwenye kabati humo? Eh? Ndio ndo nimeamka, ujue nimeamsha kelele nini? Kuna nini?
nilikuwa natafuta usingizi.
Mbona utulie?
Unajua mimi nalalaga sometime nalala sebuleni kule mimi na afu sijisikii kuwa na usingizi leo ndo maana yani.
Njoo pumzike usiku muda huu.
Ah, nitalala tu, nitalala.
Mkuaje naye kaweka hapa? Mtu mwenyewe uko humu. Afande hata hayupo.
Mama, una uhakika ulifunga huko?
Eh, alikuwa humu ndani nimemfungia mimi mwenyewe afande. Yaani funguo unayoiona mimi mwenyewe nilifunga hapa, nikaenda kuweka chumbani, nimemfungia kwa sababu ananisumbua, nimefunga hapa na nikakufuata.
Asa itakuwa amekwenda wapi?
We Shazi! Haya, nani kafungua huo mlango?
Mimi sijafungua.
Sasa nani alikuwa kafungua? Lakini jamani, chumbani kwangu ni wewe tu ndo ambaye unaingia. Na hii funguo mimi nilifunga. Nikatoa funguo afande, nimeenda moja kwa moja chumbani kwangu nikaiweka. Na chumbani kwangu mimi hakuna mtu yote anayoingia zaidi ya huyu hapa Shazi mwanangu. Sasa saa hizi nashangaa huyu ambaye tunamtafuta kafunguliwa mlango, naye atakuwa kafungua kama sio wewe lakini jamani.
Huyu atakuwepo kwa mshikaji anafanya yake huyo. Hebu mchunguze binti yako vizuri. Mwenyewe nina mashaka naye. Amepotea katika mazingira gani?
Afande, mimi nimeletewa ripoti lakini kwa maelezo ambayo niambiwa na dada yangu. Aliondoka Jumamosi tu, yani hakumuaga mtu yoyote. Hata mdogo wake huyu hapa ambaye anaishi naye hakumuaga.
Aha, wewe. Mwenzako hajakuaga alipoenda?
Hapana.
Na kila nikienda pale wananiambia mtoto hayupo. Sasa mimi nilikuwa nafikiria vipi, labda itakuwa wakishaniona pale lazima kuna mtu anakuwa anapeleka ujumbe kusema dada anakuja, sababu si washanijua, na wakishaniona pale yule ashaambiwa kama nipo, anakimbia anaenda kumficha mtoto. Sasa mimi nilikuwa nawaza labda tupange wewe uende pale peke yako.
Afande, kuna watu mimi huwa wananitishia amani na pia bado wananitishia hata maisha, kwa sababu wananisumbua, wananifuata.
Mama, hao watu ukiwaona unawafahamu kwa sura?
Kwa sura naweza nikawafahamu, lakini wanapotokea sijui, ila kwa sura nawafahamu, maana wameshakuja. Ehe, afande, ndio huyo mtu mwenyewe huyo. Huyo afande. Mkamate kabisa huyo.
Nilikuwa naulizia zile nanili za kutoa harufu, kama kuna harufu sehemu hivi sawa. Unaweza ukapata wapi nani za kupulizia zile kuua ile harufu ile?
Spray au perfume? Ni spray ama perfume? Si ndio vitu ambavyo vinaweza vikakata smell. Unamaanisha labda kwenye nini?
Simaanishi body spray. Body spray si zinatoa viharufu vidogo vidogo hivi. Yaani kwa mfano kitu kinanuka, kina harufu kali, harufu labda kama kitu kama mzoga hivi. Kitu kama mzoga hivi au RC maiti. Yaani kitu cha design gani ambacho unaweza ukapulizia ile harufu ikakata.
Nini sasa mnalala chini hapa?
Nani?
Yaani angalia hapo kwa unakunywa umelewa. Mbona hivyo lakini?
Ah. Mm. Mm.
Mume wangu angalia umelewa hivi lakini mbona hivi lakini?
Mara vipi?
Hiyo unaofanya sio mwangu, huwezi kufanya pombe namna hii bwana.
Taka unakuja kule nyumbani kijijini umemshika mkeo au na kitoto kidogo kijukuu chetu unakuja nacho mpaka kule. Kule kijijini kule kuna Mwajuma. Tuseme kashamaliza hadi chuo, afu yuko vizuri. Ana mzigo katengea. Uje kama babako mama yako, si umeona yule? Mtu yuko vile vile, unajua sisi kwa mizigo. Sasa ungepata mwanangu ungejisikia raha sana. Akimua mtu mwingine kijijini nitakasirika sana. Bora umwai wewe. Mimi niko tayari hata kesho, mimi niko tayari. Maana huku kwanza huku juu kidogo kidogo sasa huku.
Katenge iko hivi. Mwanangu hata mwenyewe ananitamanisha, sema ndio hivi tu. Nikasema mwanangu kwanza amuoe, ndio maana nimekuja mjini faster. Hata mamako naye kampenda. Akipita pale bazani, mimi niko bazani akipita. Acha, mtoto mtoto kweli. Huku juu huku. Ah, sijui nisemeje. Mimi nataka wewe mkuu wangu yule sasa.